Bwana Hassani, mambo vipi?
Mambo poa, mambo shega, mambo freshi.
Naona mapema kabisa umeshaweka vitu vyako hapa.
Mapema nishatinga jezi yangu ya Simba Sports Club, niko tayari kushuhudia mechi yetu ya leo hii.
Bwana, kwa mwendo huu wa mashabiki unavyouona mwitikio wao pamoja na vile ambavyo wanakuja kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca, unaozungumziaje?
Mwitikio wao kama hivi unavyojua sasa hivi Simba tiketi unakata kwenye simu, sio kama zamani tiketi unakata uwanjani. Ndio maana sasa hivi unaona kila mtu ana tiketi yake, ana muda wake wa kuja, sababu anajua tu mechi ni saa 10, akija na tani anaingia. Ni tofauti ya zamani, unaona tunajazana humu kwa ajili ya kupanga foleni kukata tiketi. Sasa hivi mtu ana tiketi yake toka majuzi huko. Kwa hiyo yeye kawaida yake ni kupanda gari na kuja kutani, anaingia toka saa 4 hapa watu wanaingia uwanjani.
Bwana, kwa maandalizi ya timu yako kuelekea mchezo huu wa Wydad Casablanca, mnaita ni half day, Tuesday half day, ni kwamba siku nusu, kwa sababu mnyama anaunguruma hapa dhidi ya Wydad Casablanca. Wewe kama wewe unatarajia nini hii leo kwenye mchezo huu?
Kama mimi, maandalizi yetu yako vizuri, uongozi umejipanga, wachezaji wana hari, tuna kocha mpya Benchika kama unavyoona kakibadilisha kikosi cha Simba sasa hivi kinacheza, kinapiga pasi, kina kaba, kina kwenda kwa spidi. Maandalizi ya uongozi wameandaa timu vizuri na tuko vizuri, natamani nafikiri tutashinda.
Jana mazoezini tuliona baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo kwenye maandalizi yale ya mwisho, lakini pia kocha Benchika alisema kwamba atawakosa Saido pamoja na Sadio Kanouté. Kwa upande wako unadhani hili pengo litawagharimu kwa kiasi gani?
Pengo hili la Saido pamoja na Putin halitatuasili, sababu huyu kocha ni mpya, nafasi hizi zina wachezaji wawili wawili, eneo hili kalifanyia kazi na nafikiri watalikava vizuri, na yeye kashawaandaa, watalikava vizuri, watacheza vizuri.
Mabadiliko ambayo timu yako imekuwa nayo baada ya ujio wa Benchika unazungumziaje na matarajio yako kwenye mchezo huu ni yapi?
Mabadiliko ni makubwa sana mno. Wanasimba wote tuna imani na kocha mpya alokuja. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, mabadiliko ni makubwa, na ndio maana umeona sasa hivi hata mwitikio wa watu wanakuja uwanjani, sababu wanaiona Simba hii ndio ile Simba sasa hivi imerudi mjini. Simba tunaoitaka, Simba yetu ya zamani ndio ile. Na ndio maana unaona mwitikio wa watu sasa hivi toka saa 4 watu wanaingia, watu ni wengi, watu wana imani na timu yao, na leo sisi tutashinda. Pamoja wale dakika 94 walisawazisha goli kwao, lakini hapa kwa Mkapa maandalizi yako bora, timu ina morali, hawatoki hapa kwa Mkapa.
Wydad Casablanca wamebadilisha kocha baada ya yule kocha ambaye aliwafunga kule Marrakesh, leo ni kocha mwingine. Unadhani hii inaweza ikawa ni advantage kwa kiasi gani kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi hii leo?
Mimi na imani Wydad wanamtafutia sababu kocha huyu mgeni. Wanamtafutia sababu, sababu ni bora hata kocha yule anatujua vizuri kuliko huyu. Yaani huyu kitachomkuta kule kwao nafikiri wanamtafutia sababu. Sababu kama angekuwa kocha yule, tungepata shida. Lakini huyu kocha mpya haijui hata kwa Mkapa ina design gani, atapasuka tu ili wakamtafutie sababu kwao.
Miongoni mwa masharti ambayo amewekewa na timu yake ni kwamba aifikishe timu yake kwenye fainali, lakini pia arudishe hadhi ya Wydad Casablanca. Na safari yake ya kuelekea hiyo fainali ambayo ameambiwa anaanza hapa leo hii mbele ya Simba, mtakubali aanze safari hapo?
Hiyo safari yake ndo anaifupisha hapa hapa Tanzania. Yani kwa ufupi hapa hapa ndo inaanza kufupisha safari yao. Sababu hapa ndo nakwambia wamempa sababu, sisi tunamgonga hapa na hata hiyo safari waliompa nao itasitishwa tena kama yule aliotoka.
Anakufa ngapi leo Mwarabu?
Kuanzia 2 kwenda mbele.
2 plus. Bwana, shukrani sana.
Haya, asante.